Yo, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Sege Media. Leo 18 ameingia ni Sugar Boy, Sugar Benga. Inakuaje papa?
Joga boy ay ay ay.
Ni kwema?
Ya, niko bien. Vipi wewe?
Binaendeka.
Namshukuru Mungu.
Batuanzia na mikango papa.
Hey, acteur de film.
Inakuaje? Siku nyingi ukimya ni mwingi papa.
Namshukuru Mungu tumefika salama Kongo, même si ilikuwa un peu critique, unapopeka unajua. Tulikuwa tuko kule Bujumbura mwinchi ya watu, mais tunamshukuru Mungu kuna tunafika tena kunyumba, watu wiko salama. Na mwe mko bien?
Okay, na si tuko bien, tunashukuru vraiment. Malgré que unataka tugeuza sama chapati mais tuko tu.
Nani ule?
Yesu unajua hali ya mwingine baba.
Habitakuwa bien.
Bisha kwa tu bien.
Ah.
Achillian.
Yes.
Bon, depuis ulitoa conquête, ulimalizaka tu quelques jours huku ukafika unaenda na ndio vile vitu vikakukutana na waza.
Évidemment, oui.
Et après pale ukaprepare si du concert ya Baraka, na ulitokea tu kule ukaenda Rumonge ukashuka ti Baraka.
Ndio. Ndio.
Ya Baraka c'était comment? Parce que tulisikia kama ile période ndo venye.
Bon, kufanya concert Baraka ilikuwa ni roho nguvu, yani ya maana ni kumshukuru Mungu kuona kulikuwa uitikio wa mashabiki na pia nilikuwa na hiyo redevabilité nisimalize mwaka bila kufanya concert de masse enye batu watanihitaji wakati umuhimu wangu ni tosha sana kwabo. Voyage ilikuwa mubaya, mais tunamshukuru Mungu kuona tulipitia ma vitu vingi vingi sana. Vile tuko hapa kidogo tulifanya, na mimi ni kwamba tutafanya vingine vikubwa sana kwa sababu tuko na liberté ya kufanya kila kitu kwa sasa.
Voyage ya kwenda Baraka unasema ilikuwa mubaya. Unaweza tuambia tukachangamoto kidogo kenye ulipitia wakati uko unatoka Bujumbura kwenda Baraka?
Njia ya boti kwanza nilikuwa siapandaka boti. Ilikuwa faux. Imagine nilikuwa nakwambia mtazama muda wote na kweli uko unaona kweli hapa mnazama. Kufika Baraka nilikuwa niko carnaval wakapiga masasi, mle mle concert walipiga masasi, pale kumulango wa watu wengi walipiga masasi. In short uitikiwa kwa komtele kutokana na jinsi gani situation ilikuwa mbaya sana.
Hali ya hewa, security ilikuwa mbaya.
Mbaya sana.
Pole sana Achillian. Bon, tunaenda ku Conquête. Conquête ni album yenye ilikuwa na 13 titres.
Évidemment oui.
Na mwa ile 13 tuliona ni moya tu ndio yenye tunaweza sema ushatoa video.
Ndio.
Na muzote zile 13 titres wewe peke unapaswa tuambia yenye unajua ni hit 13 titres, même si zote ni chansons zenye mie de ma part nazisikiaka na nasema kweli hizi ni nyimbo.
Ya.
Lakini wewe peke unapaswa kuwa na yako yenye unasema muzote kabisa kuko tu
Unataka niseme hit au niseme nyimbo yenye mimi nipenda zaidi?
useme nyimbo yenye ulipenda wewe, yenye ulikuwa unakamata muzile 13 titres zako unasema hii.
Sio. Sio ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda sana na nakumbuka huko parmi watu walikuwa nakatala, nasema hapana tu baki tu R&B tufanye raha. Na nikasema no, inaomba hii nao ikue parce que kuko message yenye peut-être watu wanakuwa napuzia na hiyo style ba mingi bafanyake, ufanye hiyo style, ufanye rap yani unaongea ni vitu viko tofauti sana. Sio is my favorite song from my album.
Bon, tunakamata mwele 13 titres yako ukatoa chanson moya tu ndio yenye ulifanizia video.
Video. Yeah.
Est-ce que zile zingine kwa sasa tuliona ku page yako unaweka ke utatoa video ya Sanwashi.
Ndio.
Jusqu'à présent tu ona kitu. Est-ce que ni ile moya tu ya formule ndio itabakia kwa video, soit tungali utafa video zingine, ou soit uko na projet zingine zenye uko na waza kutoa tofauti na album ndio maana utoi ma video?
Album ni conquête kaka, na wakati uko na conquérir inaomba upitie pale kwa wengine wanaona kwamba ni ugumu. Kuko ba artiste hapa bakitoa audio bila video haitaenda kwanza. Na tukisabia miaka 10 ilipita hapa, hakuna nyimbo yenye ni audio video au audio yo peke yenye haina video yenye ni hit hapa Uvira. Mwenye atakatala nafanya challenge, niko na $500. Anita yetu nyimbo hapa Uvira yenye ilikuwa ni audio peke bila video. Wakati mimi niko na manyimbo sa vile Utumwa, niko na manyimbo sa vile Lazima. Niko na manyimbo mwe mbili tatu hata mkonkete, mko nyimbo za mingi $100 mega hits zina video. En fait ni hiyo kutaka kuelesha watu, mimi si washinda mitandao sana kutulibapeleka ni kwamba tuko na uwezo na kuwazoelesha watu kufanya nyimbo ni batapenda nyimbo parce que mu video unaweza uwa sana wakati nyimbo ilikuwa ina message watu hawakuipenda. Ndio ni hiyo tofauti, tutakonquérir mwa hiyo sekta na Mungu atasaidia tena zaidi, video zitakuwa parce que ni plan inaomba kufanya nyimbo za kuishi. Mtu asisikie nyimbo mwezi mmoja miezi mbili anaomba mashabiki wanasema tutoe nyimbo zingine. Namshukuru Mungu na mashabiki wangu kuona banakuwa wanarizia. Depuis mwezi wa 6 siyafanya ile nyimbo, lakini nyimbo ziko tu zinaishi mpaka saizi.
Ina maana mu conquête yote Nyimbo video itakuwa ni moya tu. Ile kutuambia ulikuwa unatuambia, tuliona kwa mtandao wako wa Facebook.
Ndio.
Kutuambia ulikuwa unatuambia ki unataka toa soon video ya Sanwashi.
Ndio.
Maki pale ulikuwa unatupiga ni cha uso au soit ilikuwa ni?
Non, video ishakaisha na watu walikuwa Bujumbura. Kwanza niwaambie Honorable Claude Mistari alikuwa wakati ya shooting video, alitokaka Washington DC, alishujaka Bujumbura. Jeff Amoni akamwambia Achillian ko na shoot directement, akakia assister parce que alijua kumina waka na shoot ni shooting yenye kwa masse. Évidemment alikuta pale plus de centaines de jeunes, akaongea cha kuongea pale, video ilimalizika zamani. Nivyo niko management yenye inaomba stratégie, atutoa kitu nyimbo vile portoir, unaona nyimbo yenye haina mafanikio, msanii ndipo alianza toa manyimbo wa mitamu festival. Sisemi kwa clasher watu wengine, ni kuona gisi
Ile tunatia ni video, sio nyimbo, ni video.
ndio a video ndio
Na wakati usha annoncer ndatoa nyimbo soon, kisha unaacha kuitoa, haiko kusema sema utakuwa uliitoa ya kukurupuka.
yeah. Ndio maana
Wakati uliannoncer ulikuwa ushawaza deja.
inaomba mikakati Jafak kwa kutoa video tu, hautatoa tu inatoka tu inaenda. Ifo ujue itaenda fasi gani. Kitu kina trend kwa sasa ni nini? Inaomba kukuwa na hiyo intelligence ya monde numérique, uelewe kwamba kenye utafanya eske watu watakipokea, eske biko tayari kukipokea.
Et maintenant unaweza tuambia qu'est-ce qui empêche video yako isitoki ya Sanwashi?
Kusema inaomba stratégie managériale yangu ikwe iabutire mu mafruits biko nataka bapate. Maana kwenye tumewekea nanga bado.
Sasa selon weye zile mafruit zenye management yako natafuta ipate, selon weye unaona ni nini?
Kufanya msanii asiwe msanii wa kupendewa kwa sababu ya kazi, ila kwa sababu ya kitu kenye amefanya kinaendelea kumfanya aonekane ni msanii ambaye anafanya kazi. And hiyo niko proud na hiyo kitu. Na hey, attention na kwa msanii akifanya simu depuis mwezi wa 6 mie. Msanii akifanya miezi 2, basi alipotea. Lakini tunafanya nyimbo za kuishi. Ni neema yetu tulipewa na Mungu, tofauti na wasanii wengine wote. Video itakuya hata kesho tukiamua inatoka. Inaomba kuwatengenezea watu kiu wataki.
Mutaamua bila stratégie sasa.
Stratégie chaque déjà, mais inaomba kuelewa sa muda.
Sasa pourquoi nyimbo haitoki?
Ni muda.
Est-ce que ni ile nyimbo moya tu, ni ile video moya tu ndo yenye iko, soit kuko video zingine? Parce que hautaniambia seme mu 13 titres muko video moya, kisha video ingine nakwama juu ya stratégie.
Ndio. Non.
Manake zile zingine tukamate zile 11 zingine zinabakia zitabashinda sasa. Eh?
Sasa kitu tuelewana, mie niko artiste chanteur. Video tunifanyaka kwa sababu ya kubeba image ya kunyumba na kuelewesha watu vitu yenye balisikia mu audio, mu visuel bikwe biko concret. Lakini siko créateur de contenu mwenye inaomba kila nyimbo video, kila nyimbo video, kila nyimbo video, haiko hivyo. Même Fally Ipupa iko na manyimbo za mkubwa sana za zina mavideo.
Ina maana album itakuwa na deux video, maana tu si tunakamata iko na
Na nishamaliza video ya mauti kama ujue, nishamaliza acoustique iko enregistré déjà, nitumika na Lemo na Rush na zingine ma projet zipo. Mais inaomba atutumika kijue si tuko competition juu ya alitoa na mwingine alitoa nyona sisi tutoe, hapana. Sasa tuko mwingine niveau.
Okay.
Master.
Et maintenant tunaona Sage à présent kwa sababu vile yenye inapoa.
Ndio.
Tusiseme ni hiyo stratégie tu, iko senye inapoa.
Ndio.
Na kusema kweli Sage wakati ilianzaka ikafika mniveau mwa watu walikuwa wanasema hii inakia ndo komboa. Et à présent iko kimya sana.
Ya.
Qu'est-ce qui ne va plus? Kutokana aussi na msanii wendo CEO wa Sage label.
Ndio. Ndio. Évidemment.
Kulikuwa msanii mwenye alikuwa iko anda Ali Melody.
Ali Melody.
Saa hii naye anapotea, hatujui ni nini yenye iko. Tungependa ueclaircir, utuambie ni nini yenye haiendeki mu Sage.
Muziki ni biashara na kila biashara inategemeaga na soko na promotion yenye mtu anafanya kuhusu biashara yake. Sesha haipoi, lakini kuko vitu vyenye tulikuwa tunavifanya kwa faida yetu. Vitu tulikuwa tunavifanya kuna kuko zingine management za Kalemi, za fasi zingine za Bukavu, za Goma, banaanza pitia ile njia yetu. Ko sisi tulikia kama vile ba précurseur, hatutabaki éternel. Kona kama kuko kitu ke tuliambukizana, inaomba kubadilisha stratégie, kutakia na stratégie nyingine yenye ni tofauti na kwenda Tanzania, tofauti na kutoa back to back, tofauti na kufanya ma collaboration za nje, tofauti na kufanya ma voyage za Kongo, ma Kinshasa na wapi. Ko ni plan.
Bon.
Stratégie sasa wayaielewa njo.
Tunaelewa même si yatuelewesha kiivo, tutabakia na ile yenyewe unamaliza tuambia.
Ndio.
Tunaingia, tuliona ulikuwa na ukaribu sana na Cleopatra.
Oui.
Bon, na nyuma tukakiona kakitu kakosa vile kana kata ile relation yenu.
Ndio.
Ni nini yenye ilikuwaka iko, soit ni nini yenye iko entre wewe na Leo yenye litumaka ile relation ishendelee.
Ma relation iko sema mambo ya mitandao njo imekatishwaka tu sana kutokana na vision ya label yake na peut-être gisi walikuwa wanategemea kwangu. Ni msanii najua ni kupitia Matia Messi ndo tumekutana naye. Nilipewa confiance sana kuma system ya vitu vyake studio vitu vingine. Haiko yeye peke, hata Shakisi wakati walimkamata mlabel. Ko nilikuwa mwanamemba wa familia yao. Mais après résiliation ya contrat yake ikomboka bakia ni peace peace tu jamaa, lakini sio mitandao tena sana kivo. Kwa sababu ana mahusiano yake ambayo ni tofauti na pia na mimi na mahusiano yangu na tuko vitu vingine vingine.
Donc ile relation ilikuwa dina, mlikuwa mnapendana. Mlikuwa mnapendana, bon, tuseme mwali bakutanisha ni Mati Amisi, mkatumika kwanza ile kutumika kikazi, nyuma mkakia pendana.
Tulikuwa tunapendana mimi. Ndio. Ndio.
Après kupendana mkaachana, kakuwa na relation ingine.
Wewe.
Na après ile kuachana na mkachana na vyake vya label aussi, ile kutumika mkono mnatumika kikazi.
Kitu kenye watu hawajui, Marina kuachana na label yake. Nisiseme kama ni mimi ndo nimetuma achane na label yake parce que c'est elle-même ndio maliza lomba démission. Peut-être watu hawajui. Na ndaweza funguka sana kwa kutaka kuonesha jinsi gani kuna muda mwingine tunawaka tunatumia nafasi ya kusaidia mwanamke, lakini wanaume tukaki tunawasaidia kwa lengo ya kusaidia game yao. Tunawaka tunawasaidia ili kesho tujisaidie kupitia hao. Na waza inaweza kuwa ni politiki ya mbaya ya umkamate.
Ungefunguka, ungekuwa wazi puisque uko sasa vile mko unaongea ya mafumbo.
Ndio.
Hein? Ungefunguka. Leta unasema seme tunakuwa tunawakamata juu tujisaidie.
Nifunge una labele za mingi, mimi nikiweka wazi labele za mingi, mwanamke asapotiwe na bosi au na management a 85%. Hiyo management banakuwa wanamtaka ule mwanamke kingono na banakuwa na wivu sana kwa msanii yuko na imagine.
Ina maana management ya Marina yenye ilikuwa ni inakamatiwa na Levier Kateko, walikuwa wanamtaka kingono.
Ndio. Inawezekana.
Est-ce que Marina mliongeaka naye akakwambia vile?
Inawezekana. No, no, no. Haiko vile. Niko sema mbia mengi. Iko sa vile Charlie la Charmante. Yeye balinobaka tufanye naye kiki, ikakuwa hivyo, mahusiano yakakuwa, mazoea yakakuwa, lakini kulikuwa ile management, sorry, manager wake iko mwivu, hata kuna text nikimwandikia za faraga, why this?
Na ile kusema.
Najua bali achana naye hawezi kuambia kila kitu, mimi aliachana juu ya hivyo. In short alikamataka, aliwezaka résilier contrat yake après kwa wakati alikuwa anatoka Kinshasa. Hii ni kweli nataka nikwambie. Alitoka Kinshasa anamaliza kufanya viaje akasema no shugo kwa wapi kwa Bujumbura. Mimi sitapitia Lubumbashi, nitakamata vola directement Bujumbura, nataka nikuone. Akafika pale alikuwa ni msela. Ndipo mwenye alikuwa akifika hata pale najua manager Jonas anaweza ongea wazi. Ni mimi nilikuwa mwana member, kwa familia hawezi kuwa mstudio kama mimi siko. Na msanii mwingine najua nimeongea hapo wazi. Na kwa siku moja tukatoka out, tunatoka tunaenda nje, tulikuwa arena, tuko naye akaniambia angalia nyuma. Nyuma kulikuwa wengine wasanii. Najua kwa Champagne, Bafandi Ready, Romalix na wengine wengine. Jiku kulikuwa mwingine Charlie la Charmante. Ile soirée zile mafoto nilikuwa kanayo bakamkamataka Cleopatra bakatumia management yake. Bila ya Kalemi sababu alikuyaka Bujumbura ilikuwa ni kivingine kumu mu détente yake kumu mu congé yake.
Management ndo kwa Levier.
Una msanii wako una ni makritike zikakuwa za mingi.
Bakatumia Visionnaire Team.
Ya bengine bakaanza critiquer vitu vingi vingi bila kwa sababu kama j'étais parmi batu wenye peut-être walikuwa banamforger artiste ni talentueuse, on les connaît nous tous, mais mimi nilikuwa mwana member aweza video, nilikuwa na system ya video zake za mengi bikaleta ya kuleta kuko watu management yake bakasikia wivu. So unasikia wivu gani wakati mimi ni mtu mwenye kwenda na n'importe où? En fait mwalichonganisha ni Charlie la Charmante akamata ma video akatumia kule zile ma video zika
Wewe ulijuaka na nini kama ni Charlie?
bilileta attention management.
Bon, kama bileta attention, est-ce que ndo kusema we au fait basanii walikuwa ba mingi, kulikuwa Champagne, unasema kulikuwa Lomanix.
Charlie la Charmante alikuwaka pale. En fait sikutaka nifanye interview. Yeye même na maaudio nalikiaka mlomba msamaha après. Dada utanisamee hivi na hivi hivi na hivi. Sijui kama ilikuwa ni wivu, sijui kama ilikuwa ni banamke wanakuwa vitu ya vile. Mais ile ndio ilikuwa cause après kwa kama démission, manager bon, kwamba manager déposer démission yake. Artiste akasema tenda na manager wake. Jusqu'à maintenant il fait son mieux.
Bon. Achillian, tunajua uko na hiyo histoire na tunaweza penda tuijue zaidi, mais seulement tunakupatia juste kamuda kadogo parce que hatuta.
Yeah. Bon, nishaongea na sikuongea juu nimchonganishe mtu, juu nionekane ni mzuri au nini. Ni hivyo tu kuelewesha wazi kwamba ye kutoka management yake cause ilikuwa kani ile. Kwa sababu alionekanaka na shida kwa sehemu fulani wakati bali nifataka mimi nifanye naye.